Mheshimiwa mgeni rasmi, Uzalendo Kwanza umegawanyika katika makundi mbalimbali. Uzalendo Kwanza sio industry ya filamu peke yake. Uzalendo Kwanza umegawanyika katika makundi mbalimbali yenye watu wenye kujitambua na watu ambao tuna shida ya kuangalia fursa kwa ajili ya maisha yetu ya kesho na kesho kutwa kwa tija ya taifa letu. Tumekuwa tunatumika sehemu mbalimbali, kwenye kampeni ya Tezi Dume tunatumika, kwenye kampeni ya kuhakikisha kwamba Tanzania salama tunatumika, lakini maisha yetu na tunavyotumika ni vitu viwili tofauti. Imefika muda sasa tumejua wapi tulipokosea, wapi tunataka kwenda, wapi tuna nia na wapi tujikomboe. Hili haliwezi kufanywa na mtu ambaye sio msanii. Hili tunafanya sisi wenyewe wasanii kama tutaungana kuwa wamoja. Na tukipaza sauti, na sauti ya wengi ndio sauti ambayo inasikilizwa hata na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipaza sauti na tukapewa dhamana ya kuzunguka nchi nzima kuhakikisha tunapata rais bora na si mwingine ni John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipofika leo, ukiwauliza wasanii waliotajirika kutokana na sanaa yao hawazidi watatu. Lakini ukiwauliza wasanii waliotajirika kutokana na majina yao wako 400,000. Hata kwa Mungu hatutaweza kwenda hivyo. Maana mimi naamini, mimi na mawasiliano kidogo na Mungu huyu. Mimi naamini Mungu anaanza kuita wale watu waliotafuta kwa jasho, na si wengine katika watu waliotafuta kwa jasho, na sisi wasanii tupo. Tunafanya kazi kubwa ya kuielimisha jamii, lakini matunda ya kuelimisha jamii hatuna. Wasanii wengi tumepanga nyumba za kupanga, lakini vilitokea vikampuni ambavyo kampuni hizi zingine zilitudanganya, tukapewa ardhi ya uongo, tukaambiwa tuchangishane, tukachangishana. Hela hiyo hiyo ambayo tunatakiwa tukalipe ada ya watoto wetu tulichangisha kwa ajili ya ardhi na ikapotea. Na ilipopotea, hata hao watu waliotuchangisha mpaka leo hatujawahi kukutana nao hata posta mpya. Kampuni hii ya Kizalendo KC imeweza kuwa waaminifu kwa msanii. Na mimi nawaahidi wasanii, atakayeweza kumiliki kiwanja alafu KC ikapotea, niko tayari kukanyaga Kisutu na kuiacha familia yangu ikihangaika, maana mimi ndio insurance yenu kubwa. Kampuni ya KC si babaishaji. Niligugo na ndani nyinyi wasanii mnajua mimi ni msomi mzuri tu niliyobobea, na hamna mashaka na elimu yangu, na muda mwingi sikurupuki, mheshimiwa mgeni rasmi, na nikilitaka langu nauliza kwa babu, kwa wanasheria, kwa kila kitu. Kwa hiyo najiweza sana kwenye kuuliza. Nilipoiuliza KC Development Plan, Waingereza wanaita, narudia hapo. Nilipouliza kuhusu kampuni ya KC Land Development Plan, nikaambiwa don't worry, songa, let's go. Na mimi nikuachie. Unajua hawa Waswahili hawa ukiwachanganyia Viingereza ni lazima wacheke tu, wengine hawaelewi huko. Lakini nikuhakikishie mheshimiwa mgeni rasmi, na niwahakikishie wasanii wenzangu, tuko mikono salama ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Paul Makonda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli anawapenda sana wasanii, ana imani na wasanii, lakini mara nyingi alikuwa hapewi matatizo ya wasanii direct.
Uzalendo Kwanza ni mwokozi wenu wa kumpelekea rais matatizo yenu direct. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ambaye kitovu cha wasanii wengi Tanzania wanaishi mkoa wa Dar es Salaam. Kuna wasanii kwa siku wanabadilisha mawigi mara 4, wana jekundu, wana la njano, wana blue. Simsemi Johari, hapana, nasema tu mawigi. Lakini ukiangalia akikuelekeza anapokaa au akifiwa, wewe ndio utajua hii ndio huyu. Kuna wasanii wajuzi wa kuvaa suti. Kuna wasanii wajuzi wa kupiga lip shine na poda, makeup. Lakini hatuna msanii mjuzi wa kusema akitoka hapa anaelekea nyumbani kwake. Uzalendo Kwanza tumejipanga. Cha kwanza tumejipanga kwamba tunaamini maisha ya msanii ni nyumba. Bila nyumba hakuna msanii. Niliwahi kusema na nilikuwa namwambia ndugu yangu Mwinyi, ukipita pale Msasani pale unaambiwa kwa Nyerere, kwa Nyerere amekufa lakini ameacha nini? Nyumba. Ukienda Madale unaambiwa kwa Kawawa, kwa Kawawa amekufa lakini ameacha nini? Nyumba. Ukienda pale Tanga pale unaambiwa kwa Mzee Majuto, Majuto amekufa lakini ameacha nini? Nyumba. Lakini sisi kuna muda ukifika unaambiwa marehemu alikuwa msanii mzuri, mtanashati, alikuwa na kipaji, ameacha watoto 4, Mungu alale mahali pema pema. Hajaambiwa kwamba ameacha nyumba. Tunaenda kutoka huko kupitia Uzalendo Kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mengi ya kusema lakini sio muda wake na njaa inatuuma. Uzalendo Kwanza imedhamiria kufungua TV ambayo tayari itakuwa inaitwa Bongo Movie TV, na hela ninayo keshi ya kuanza kufungua na vifaa vipo, ni mimi tu kuanza kasi ya nguvu na inawezekana. Uzalendo Kwanza umedhamiria kufungua mpaka gazeti la kudumisha na kuhakikisha tunalinda utalii wetu wa ndani. Sina ujuzi sana wa magazeti, lakini tutaajiri watu ambao wataweza kutufikisha pale.
Na kasi kubwa sana. Rais Magufuli oye! Makonda oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumekutana hapa kwa tukio maalum la kusaini mkataba wa makubaliano ya kutambuana rasmi kwa pande mbili zinazoshiriki katika mikataba ya mauziano na kumiliki ardhi kwa Watanzania wenzetu ambao ni wasanii zaidi ya 500 walionyesha nia hadi sasa, ambao wawakilishi wao takriban 400 wapo hapa mbele yako jioni hii. Zoezi hili linakuja badala ya kufanya mazungumzo ya muda mrefu na uongozi wa Uzalendo Kwanza, na hivi juzi tarehe 2 mwezi wa 5 tumeongea na waandishi wa habari kutangaza rasmi makubaliano ya kushirikiana mkakati zaidi. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi la kutambuana kwa kusaini memorandum of understanding mbele yako baina ya pande mbili ya kampuni ya Uzalendo Kwanza na KC linakuja baada ya kumaliza kuwaonyesha wasanii viwanja jana siku ya Jumamosi katika maeneo ya Mwasonga iliyopo kata ya Kisarawe 2 katika wilaya ya Kigamboni. Na ndio maana viongozi kadhaa kutoka wilaya ya Kigamboni wako hapa kushuhudia wakipata makazi mapya katika maeneo yao, ambao ni mabalozi wazuri. Kazi hii ni kazi ya rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda niseme kidogo kwa nini ninasema sisi huduma zetu ni nafuu, rafiki na rahisi. MOU hii itakayosainiwa mbele yako itafuatiwa na kuanza rasmi kuanza utekelezaji wa kuingia mikataba na msanii mmoja mmoja ambaye atawajibika kulipa 20% ya bei ya kiwanja na kutakiwa kumaliza kiasi kilichobaki ndani ya miezi 20 bila kutoza riba yeyote. Hebu tupigeni makofi tafadhali. Katika kiasi kinachoakisi thamani ya kiwanja husika Ambayo bei zetu ni ndogo kuliko bei zote za viwanja sokoni. Hivyo makubaliano haya yatawezesha msanii mmoja mmoja hapo baadaye kumiliki ardhi kwa njia rahisi sana, kwani bei ya viwanja hivi cha chini kabisa kinaanzia shilingi milioni 2,700,000 na unaweza kulipa ndani ya miezi 20 bila riba, ambayo hulipa kwa muda miezi 20 bila riba baada ya kulipa asilimia 20. Mfumo huu umekuwa ni rafiki sana kwa wananchi wengi na tunathibitisha kweli kuwa tumewawezesha wanyonge kupata makazi rasmi ya kuishi. Naomba niwashukuru sana mamlaka mbalimbali ya serikali ambazo zimekuwa ni bega kwa bega na sisi katika kutekeleza jukumu hili kubwa la kizalendo, ikiwemo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, mbunge wa jimbo la Kigamboni, Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni na wadau kadha wa kadha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikitoka nje ya eneo langu fupi, nipende kumshukuru sana na nimpe shukrani za pekee Mheshimiwa Katibu Tawala wa Kigamboni. Tumpigie makofi tafadhali. Mimi kama kijana na kama mkurugenzi pia naamini katika ushauri. Umri wangu ni mdogo, majukumu yangu ni makubwa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Katibu Tawala amekuwa ni sehemu ya mafanikio yetu kama KC Land Development Plan. Kwa kweli nampa sifa stahiki na naomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa uhai na azidi kusonga mbele katika nafasi aliyokuwa nayo. Mheshimiwa, nakushukuru sana sana. Kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadau hao muhimu, hivi karibuni kampuni ilifanikiwa kugawa mikataba kumiliki viwanja wananchi zaidi ya 1500 waliotimiza vigezo katika eneo la Ngoma Mapinduzi katika Kisarawe 2 Manispaa ya Kigamboni. Jioni hii zoezi la kusaini makubaliano haya na kushirikiana na Uzalendo Kwanza itapelekea kufanya zoezi la kukabidhi wasanii viwanja mikataba umiliki wa viwanja hivyo siku hivi karibuni. Hivi itakuwa punde tu baada ya msanii kukidhi vigezo na kuchukua fomu kwa kiasi.